Tunao wachezaji ambao wanaweza kutupa matokeo muda wote. Tunaye France Kazadi yuko pale, tunaye Meddie Kagere, tunaye Bruno ambaye pamoja na kwamba si mshambuliaji lakini ana kiu ya kufunga.
Ndio ambaye anaongoza kwa magoli Singida.
Anaongoza kwa magoli kwenye timu yetu, lakini hata kiu ukiangalia ana kiu 8.
Ana magoli 7 eh? 8.
Na leo
Hii ni Value Sports ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu habari mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani Tanzania. Ligi ni tamu sana. Unapozungumzia Singida Big Stars unazungumzia ni moja kati ya timu ambazo zinaongeza utamu au dambu dambu ule wa ligi kuwa bora zaidi. Lakini bwana, sisi tunatoka Uswahilini, tuna mambo mengi ya kuzungumzia kuhusiana na Uswahilini. Kwa wale ambao tumeoa tunasema kwamba, au kwa wale ambao wameoa wanasema kwamba wanaume wanachelewa sana kurudi nyumbani, ila tunajua kwamba ni maneno ya wake zetu ambayo ndiyo yanasababisha tukarudi kwa kuchelewa nyumbani, lakini wao wameshindwa kuelewa kwamba vinywa vyao ndio sababu kubwa sana ya sisi kuchelewa kurudi nyumbani. Niko na Mazanza hapa. Mambo vipi ndugu yangu?
safi kaka, vipi?
Una maisha ya kawaida kama ya mtu wa Uswahilini kabisa, si ndio?
Kabisa kabisa.
Kama ambayo
Maisha yangu ni kama njiwa na kunguru. Njiwa na kunguru naelewa maana yake? Njiwa ni ushuani, naweza nikaishi maisha ya ushuani, lakini kunguru ni uswahilini, naweza nikaishi maisha ya uswahilini. Kwa hiyo naishi kulingana na mazingira.
Bwana, wake zetu au kama una mke lakini kuna mazingira fulani watu na laumu, bwana mwanaume anarudi sana usiku sijui nini nini. Wewe unaelewa nini hapo? Lawama zao kubwa inakuwa ni nini?
Mimi siyajui hayo kwa sababu sijaishi kwenye ndoa bado. Umeona pete hii nimevaa kidole cha katikati.
Uchumba huo. Ah, hiyo ndio kutafuta eh.
Natafuta mchumba hapa. Kwa hiyo kama kuna mrembo
Bwana anatafuta mchumba.
hii nimeivaa kwa sababu natafuta mchumba. Kwa hiyo siwezi kuongelea masuala ambayo sijawahi kuyaishi. Ila naamini kama panapokuwa na malalamiko maana kuna sababu. Mtu hawezi kulalamika tu, ni mtu mzima, anaona kuna sababu ya kulalamika, analalamika. So nikishaingia nitajua kiundani, lakini yeah.
Experience yako, malalamiko yao, sometime midomo ya wanawake na ushasikia kutoka na experience kuona kwa watu wengine. Mtu anachelewa kurudi nyumbani kwa sababu anajua nikirudi bwana kuna midomo midomo nyumbani, si lawama.
Kwani kuchelewa ni saa ngapi? Kwa sababu inawezekana ukarudi saa 8 na ukawa umechelewa.
Saa 8 usiku,
Kama una kawaida kurudi saa 6 mchana na umerudi saa 8 umechelewa. Kwa hiyo unamaanisha kuchelewa kwa mazingira yapi? Inategemea na mazingira pia.
muda ambao watoto wanakuwa bado hawajalala, kuanzia mida saa 2 2 hivi nadhani ndio kawaida. Au kuchelewa kwako kukoje?
Kuna watu ambao kazi zao zinaisha saa 9 mchana. Kwa hiyo kama na kazi yake inaisha saa 9 mchana, akachelewa akarudi nyumbani saa 6 za usiku, saa 7, kwa hapo kuna walakini kwamba ulikuwa wapi. Lazima uwe na muda. Kimsingi kabisa. Ukiachana na malalamiko ya wanawake. Kimsingi kama ni baba wa familia, una haja ya kutengeneza muda na familia yako. Kuna kazi lakini pia kuna familia. Lazima uweze kujigawa vizuri, kwa sababu ukisema uendekeze kazi, hata kama kweli ni kazi, lakini kama utakosa kushindwa kubalance ule mzani, lazima malalamiko kama hayo yataibuka.
Kwa sababu ukichelewa unaonekana kabisa kuna vitu havijakaa sawa,
Lazima ionekane hivyo, kwa sababu haiwezekani ukawa unafanya kazi masaa 24, unakosaje muda wa kukaa na familia yako? Na wanawake ni viumbe, dada zetu, mama zetu ni viumbe wa hisia, wana hisia, yani wana mihemko. Kwa hiyo moja kwa moja yeye anaamini kwenye hisia zinazompeleka. Akiamini kwamba umechelewa kwa sababu umekuwa unachepuka, ulikuwa unafanya mambo yasiyofaa, amehisi hivyo. Lakini kingine, wanawake wana akili sana. Sana. Mwanamke anakujua mume wake. Yaani anakujua vizuri. Yaani tangu mnaanza uchumba mpaka mnaoana anakujua.
mazingira ambayo ulimpata.
Kwa hiyo anakujua vizuri. Ukiona mpaka analalamika, alalamiki tu from nowhere. Anaweza kawa na wivu, lakini pia kuna vitu anaviona. Ni wewe ukae naye sasa chini muongee, kama ni kazi mueleweshane, muweze kuweka ratiba nzuri ambayo hata yeye atakuwa na amani nayo.
Bwana, aliyekuwa anaongea hapa bado hajaoa, lakini experience tujiuliza ameitoa wapi? Hilo ni swali la kujiuliza. Hussein Masanza.
Jina gumu hilo.
Kidogo, yani ni gumu sana, yani sio kidogo, ni gumu sana.
Sawa, sasa.
Kuna mchezo ambao mnaelekea kucheza dhidi ya Simba. Bwana, ni mchezo wa aina gani kwa Singida Big Stars?
Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu, tunaenda kucheza mechi nyingine ngumu sana kwa sababu tunafahamu ubora wa Simba na uzoefu wao pia. Ni timu ambayo hata ukiangalia katika mbio za ubingwa imesogelea, ipo katika nafasi ya pili. So unaenda kucheza na timu ambayo iko kwenye nafasi ya pili, timu ambayo inaitaka sana hii mechi, hasa ukiangalia hapa ni nyumbani. Lakini ukiangalia rekodi yetu na Simba, mchezo uliopita tumecheza nao kule nyumbani kwetu CCM Liti na matokeo yalikuwa ni sare. So haishangazi hata kumsikia msemaji wa Simba ndugu yangu Ahmed Ali akisema hii ni mechi ya kisasi. Ni kutokana na hiyo record pia, na wanataka kutetea ile heshima ya kwao. So kwetu inakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu hizo, lakini tunajiamini sana, tunaamini kwenye ubora wa kikosi ambacho tuko nacho na tunaamini tunaenda kuwa na mchezo mzuri wa ushindani sana. Haitakuwa rahisi hivyo tunajua, lakini tumejiandaa na tunaendelea kujiandaa. Umeona mmekuja mazoezini, mmeona hapa maandalizi ni makali kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu ambayo inaenda kushindana, basi dakika 90 zitaamua.
Mimi nakumbuka goli la Mwaisa ndilo ambalo lilifanya Simba mpaka wazungumze hayo.
Mwaisa katika mechi yetu ya iliyopita ndo alishinda goli. Kuna mzungumzia Deus Kaseke ambaye ndo alitupatia ushindi wa goli moja, na kwa bahati mbaya sasa Kaseke hatutakuwa naye kwenye mechi hii kutokana na anatumikia adhabu, alifungiwa michezo mitatu. So huu ni mchezo wa pili, kwa hiyo hata kuwepo, lakini bado tunayo wachezaji ambao wanaweza kutupa matokeo muda wote. Tunaye France Kazadi yuko pale, tunaye Meddie Kagere, tunaye Bruno ambaye pamoja na kwamba si mshambuliaji lakini ana kiu ya kufunga.
Ndio ambaye anaongoza kwa magoli Singida.
Anaongoza kwa magoli kwenye timu yetu, lakini hata kiu ukiangalia ana kiu 8.
Ana magoli 7 8
Na leo hii ninavyozungumza na wewe nimepokea taarifa kutoka TFF na bodi ya ligi kwamba Bruno Gomes amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi Januari mwaka 2023 na wengine.
akigombea na wengine.
Kwa hiyo amechaguliwa, ameshinda tuzo hiyo, lakini si yeye tu, na kocha wetu pia Hans van der Pluijm naye amechaguliwa kuwa kocha bora. So tunashukuru Mungu, ni ubora wa kikosi chetu, ni ubora wa wachezaji mmoja mmoja ukiangalia, na tunaamini wataenda kutumia ubora huu kwenda kututafutia alama tatu hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Maneno ya Ahmed Ally inaonekana kabisa wamejipanga kama Simba kuhakikisha kwamba mnapasuka goli nyingi, na lakini pia wakiangalia wapinzani wao wa jadi Yanga waliokota dodo kwenye dimba la Mkapa, pasua sana. Mmejipanga vipi ili msipasuke zaidi?
Tusipasuke zaidi. Sisi tumefanya maandalizi na tunaendelea kuridhika na namna ambavyo timu yetu inajiandaa. Maneno ya mpira, uzuri afisa habari au msemaji, haya maneno nilimwambiaga Ally Kamwe tukiwa Zanzibar. Usiongee ukamaliza.
Au usiongee ukamala.
Usiongee ukamala, afisa habari achezi. Ushaelewa? Yaani msemaji, afisa habari sawa, hata kama unajua, lakini uchezi.
Sasa anajua kikosi chake.
Mpira unachezwa uwanjani dakika 90. Kwa hiyo ukaongea baadaye ukaona mkampelekea maiki mtu anakimbia. Tuheshimu sana mchezo, tuwaheshimu wachezaji wetu, tuheshimu pande zote mbili kwa sababu ni wanaume wanaenda kupambana na kila mtu anaenda kupambania anachokitaka. Sisi tunaenda kwenye mechi hii tukiwa na tahadhari kubwa na tukiwa na heshima kwa wapinzani wetu. Hatuwezi kusema tutawagaragaza wale kama nini, hatuwezi kutumia maneno kama hayo. Tunawaheshimu sana tukifahamu ubora wa kikosi chao, tukifahamu ubora wa benchi la ufundi pamoja na mikakati yao, lakini haituzuii wala haitutii hofu kwenda kupambana kwa sababu ndio kilichotuleta, na tunahakikisha kwamba kila mechi ambayo sasa hivi tunaicheza kwa hizi mechi zilizobaki tuwe na mchezo mzuri na tuweze kupata matokeo ili kuweza kujitengenezea nafasi nzuri ya kufikia kwenye malengo yetu. Hatuna pressure, malengo yetu ya msimu huu ni kumaliza kwenye top 4, hatupo kwenye mbio za ubingwa, unanielewa? Kwa msimu huu wa kwanza
Yaani kwenye mbio za ubingwa hamjaweka malengo.
tupo kabisa kwenye mbio za kwa watu wa relax. Lakini sisi tuna malengo ya kuhakikisha kwamba tunamaliza kwenye nafasi za juu zile nne, zile big 4, ili kujitengenezea nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa mwakani. Ikitokea tukafika nafasi ya kwanza na kuchukua ubingwa, tutakuwa tumevuka lengo ambalo tulijiwekea.
Malengo, na itabidi mjipongeze sana.
Itabidi tujipongeze sana. Lakini bado ukiangalia hata msimamo wa ligi tupo kwenye nafasi ambazo zipo ndani ya malengo yetu, na hata tukimaliza hivi ligi maana yake tutakuwa tumefanikiwa kwa 100%.
Wakati mnafungwa na Yanga goli nyingi, watu hawakutegemea, waliona kama Singida kama tawi fulani la Yanga, ndio maana Yanga kafunga wakashinda magoli mengi sana. Hilo kama Singida liliwafikia kwa maneno ya kutoka mtaani, wana michezo na mambo kama hayo.
Ukisikia mtu anasema hivyo, tumeyasikia of course, lakini ukisikia mtu anasema hivyo haelewi mpira ulivyo. Mpira unaweza ukajiandaa kwa kila kitu, ukawa na siku mbaya kazidi mkafungwa. Zipo timu zimefungwa mpaka goli 7, 5, 9.
9.
Inatokea. Azam tumecheza nao Mapinduzi Cup kule Zanzibar, tukafunga goli ngapi? 4. Ni tawi letu. Tumerudiana nao katika uwanja wa nyumbani pale CCM Liti juzi, tumewafunga, ni tawi letu. Ni kukosa heshima. Ukiona unaongelea timu hivyo unaikosea heshima, kwa sababu na unakosea heshima pia mpira, kwa sababu haya ni matokeo katika mechi. Unaweza siku ukafungwa, unaweza siku ukashinda, na unaweza siku ukatoa sare. Yes.
Lakini mara baada ya pale sasa wachezaji wanapoelekea kukutana na timu kubwa kama Simba na Yanga,
Ipete tangu nimesema natafuta mchumba inawasha kweli.
acha bwana. Bwana Ipete. Bwana, mnapoelekea wachezaji mara nyingi wanapoelekea kwenye timu michezo mikubwa, cheza Simba na Yanga, huwa wanakuwa wanazungumza nini? Tension yao, morali zao zinakuwaje?
Kikubwa ni morali. Morali na hamasa inakuwa iko juu sana, kwa sababu timu inaposhinda, inapofanya vizuri, na wao wanaonekana mchango wao kwenye timu. Na ndo lengo la kuwa na wachezaji ambao wana kiu ya ushindi. Sisi ukitazama timu yetu imebadilika sana kimchezo kadri tunavyoenda, ile hamu ya kushinda wachezaji inaongezeka. Sasa hivi ukiangalia hata namna ambavyo tunacheza, wachezaji wanacheza katika hali ya kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho ya mchezo. Hii ni kitu kizuri na kinatusaidia. Lakini kingine kwamba tuna bahati au naweza sema tuna Tumejiandaa vizuri. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao tuko nao hawana pressure na mechi kama hizo. Wameshacheza, wana uzoefu wa kutosha, wameshacheza mashindano ya ligi hapa hapa Tanzania, wameshacheza kimataifa. Hawa kina Kazadi, ukiangalia kina Ndemla, kina Kagere, kina nani, ni wachezaji ambao tayari wana uzoefu. Kwa hiyo ile pressure na vitu kama hivyo hakuna. Sana sana ni hamasa, morali na wanajua ugumu wa hii mechi na umuhimu wa sisi kushinda hii mechi.
Unaweza kuniambia kwamba kina Kagere, kwa sababu Kagere kacheza Simba, kina Ndemla Simba, Ajibu Simba, mechi wanaitaka hii kweli, wanaitaka au nao wanakuwa na ubaridi kidogo?
Wanaitaka sana. Sisi kila mchezaji katika mechi hii anaitaka sana hii mechi. Ndio maana nikasema morali kwa ujumla. Si Kagere peke yake, si Wawa, si Ndemla ambao wamepita Simba. Hata Bruno mwenyewe anaitaka hii mechi. Kwa hiyo ikitokea kocha akawapanga hawa wote ambao wanaitaka hii mechi na timu nzima inayoitaka mechi, tunaamini wataenda kutupambania. Kuna msemo unatumika kwenye football, wataenda kufia uwanjani. Unajua maana kufia uwanjani? Yaani unaona kabisa mtu ambaye anapambana kuhakikisha kwamba liwalo na liwe nisaidie timu, hata ikiwezekana kuumia na vitu kama hivyo, timu isonge mbele ipate matokeo. Hii tayari spirit ipo kwenye timu, tunaiona mazoezini, tunaiona hata kwenye mechi zetu ambazo zimepita hapa mwishoni. Kwa hiyo tunaamini, tuna imani sana na kikosi na hatuna shaka wataenda kutupatia kile ambacho tunakitarajia.
Wewe ni afisa habari ambaye bila shaka utakuwa ni miongoni mwa afisa habari ambao wanakumbana na lugha nyingi sana. Kuna Brazil, kuna Wareno, sijui kuna watu gani na watu gani. Hebu tuambie changamoto ambayo unakutana nayo unapoingia, unapoenda kuzungumza nao kutokana na lugha ambazo wanazitumia na nature zao.
Kweli kuna changamoto ya mawasiliano hasa kwa wachezaji kama Bruno. Bruno Gomes, watu ambacho wafahamu, hazungumzi kabisa Kiingereza. Bruno anazungumza Kireno na Kibrazil. Sasa hapo unaona shughuli ilivyokuwa. Kwa hiyo kuna bahati nzuri pia tuna wachezaji ambao wa Brazil wana exposure, wameshacheza, wameshatoka nje ya Brazil, wameshaenda kucheza ligi mbalimbali. Kwa mfano namzungumzia Rodrigo. Rodrigo anazungumza Kiingereza, anazungumza Kireno, anazungumza Kibrazil. Mimi Kiingereza kinapanda.
Yai linapasuka mzee.
Yai linapasuka. Kwa hiyo mimi kupitia yai sasa ndo nafanya communication nzuri na wachezaji ambao hawazungumzi Kiingereza. Na si Bruno peke yake. France Kazadi pia Kiingereza chake sio kizuri.
Hivi Kazadi Kiswahili pia hajui?
Kazadi anazungumza kwa tabu sana Kiswahili. Hawezi kunyosha moja kwa moja. Kwa hiyo kuna changamoto, lakini bahati nzuri humo humo ndani inajisolve, kwa sababu mimi nisipojua, lakini kuna mchezaji anafahamu. Ukiangalia kwenye safu yetu ya uongozi kuna kiongozi wetu, kocha wetu, aliwahi kuwa kocha wetu, lakini sasa hivi ni mkurugenzi wa ufundi, namzungumzia Ramadhani Mswanzurimo. Yeye anazungumza lugha karibia 7. Kwa anatusaidia sana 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 kwenye communication. Lakini kubwa